Ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Dozi juu ya dozi.
Doze.
Dozi juu ya dozi.
Doze.
Swali letu leo kwenye dozi juu ya dozi ama topic yetu ambayo tunaenda kuidiscuss kwenye dozi juu ya dozi leo inasema kipi ama nini kinachosababisha wananchi kujichukulia sheria mkononi? Ni jeshi la polisi ama ni sisi wenyewe? Ama tuliseme wananchi kujichukulia sheria mkononi, shida ni jeshi la polisi ama ni wananchi wenyewe? Nikisoma comment hapa ya mdau wetu anaitwa Priscus Agasti, anasema kujichukulia sheria ni lazima, maana wezi pia wanazingua sana.
Lakini ilitolewa hiyo kwamba hebu msifanye hivyo kwa sababu mnavyokuwa mnafanya hivyo huwezi jua kitu gani
Haitaki
Kama ni mwizi au
au sio
Au sio mwizi, lakini
sio mwizi.
mwizi.
pia
Wewe mwenyewe inakuuma.
Mwaka 2008 nikiwa nasoma, kuna mkaka mmoja tulikuwa tunasoma naye, alikuwa anaitwa Justin, tulikuwa tunasoma naye, alikuwa ametutangulia kidato.
mnaondoa ule uchunguzi wa polisi.
Kwa wale watu wa Mwenge wa zamani walikuwa wanamjua, wa stendi ya Mwenge pale, walikuwa wanamjua, maana yule alikuwa mtu fulani hivi, alikuwa ana mbavu. Kwa hiyo ilikuwa ikifika point ya no, alikuwa anasoma Azania yule kaka. Ilikuwa ikifika point ya watu kugombaniana magari, yeye lazima, yani akikuta mwanafunzi anaonewa, lazima ataingilia. Pita pita, unajua ile, yani alikuwa ni mtu wa mabavu yani. Kwa hiyo hata wale makonda wa Mwenge alikuwa anasoma, walikuwa wanamjua.
Na alikuwa anasoma.
Kwa hiyo alikuwa na girlfriend wake. Girlfriend wake ndio alikuwa anasoma Makongo. Kwa hiyo sasa unajua ni issue ya kiwanafunzi kwa wanafunzi.
Ndio.
Sasa ikatokea moment, I think walikuwa wameshamaliza shule. Girlfriend akawa na birthday, akaalika maboyfriend wote wawili. Kwa hiyo kuna mmoja ambaye ni mwenyeji, afu Justin alikuwa sio mwenyeji, yani sio kwao kule waliko, ilikuwa ni maeneo ya Mbagala.
Ah, okay.
Inawezekana ushakuisikiaga hii issue. Sasa kilichotokea katika kugombania mdada, yani walikuwa wanamgombania. Katika kugombania mmoja akaita, akaambia unaondoka kama nikuitie mwizi, maana huko mtaani kwetu.
Da.
Unaona sasa huyu Justin alikuwa na mabavu, unajua, yani kupigana naye sio kitu rahisi.
Akajiamini, siwezi kuacha, siwezi kuliacha goma.
Sasa hivi na hivi yule mwingine akamwitia mwizi. Wananchi wakamvamia na namna ambavyo alikuwa wakampiga mpaka akapoteza maisha. Kwa kuna namna mbili, kujichukulia sheria mkononi sidhani kama ni kitu kizuri sana, japokuwa pia kwa hisia za kawaida mwingine ukimwambia mimi siwezi kuona mwizi akiwa anapigwa, anakuambia hujai kuibiwa wewe.
Hujawahi kuibiwa.
Hujai kuibiwa wewe. Lakini kujichukulia sheria mkononi nayo.
Kwanza ni ukiukaji wa sheria, haki za binadamu, kwa sababu kama yule ni mtuhumiwa, watu ambao wanahusika ni jeshi la polisi, watamkamata na itachunguzwa, kama ana kosa atafikishwa mahakamani na atakwenda atahukumiwa. Lakini ikichukuliwa sheria mkononi, ndo ile mnakuja mnapotezea uhai wake, ambapo ni kinyume cha utaratibu wa haki za binadamu. Kwa maana hiyo kuchukua sheria mkononi ni ile watu tu ile kupandwa jazba, na jeshi la polisi wakati mwingine likishafika eneo kama lile la tukio, basi wanachukua tu mwili wao wanaupeleka panapostahili. Lakini siku zote wamekuwa wakikemea hilo. Kuchukua sheria mkononi si haki, kwa sababu bado jeshi lilikuwa lina uwezo wa kumchukua yule kama angekamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria, afu sheria ingefuata mkondo wake.
Hivyo ukikuta mwizi anapigwa unaweza ukashiriki ama huwezi kushiriki? Sema ukweli.
Hapana, kiukweli mimi damu ikishatoka katika mwili wa mtu waga siwezi kukaa katika eneo.
Hebu mpe stori yetu ya pale juzi pale kituo.
Kumbe mlishuhudia?
Waga naona huruma sana. Sikia tumekuta nani makonda wanapigana.
Wanagombania abiria wamepasuana kabisa.
Daladala, unajua ile kuzibiana ile. Mwenzake ataka kuingia kwa kituo naye anamzibia ili awahi yeye kuchukua abiria. Hapo nani studio hapo. Sasa yule jamaa akashuka, dereva kabisa, baada ya kuona konda wake anazinguliwa na konda wa gari la nyuma. Sasa kufika pale ule konda gari la nyuma bado tena akawa anaita anabishana na ule dereva ile gari la mbele. Ule bwana alimpiga kichwa. Kumpiga kichwa ule mkaka sikakaa chini. Sasa kufika pale naona damu zinamtoka. Damu zinamtoka. Teddy akachukua maji yake. Mpe ajifute. Teddy ana huruma sana. Mimi nikachukua yale maji nikampelekea yule jamaa, Akawa anajifuta zile damu. Kiukweli yani wakati mwingine kitendo cha mtu kutoka damu ni kinatia huruma sana, na mwingine anaweza akawa anaangalia. Sasa niambie, ndo mtu anavishwa pila, kashamwagiwa petroli.
Uliona ile ya yule ilikuwa sijui ni Kariakoo, ile video ilitrend sana, yule mtu alivalishwa pila akamwagiwa mafuta akawashwa moto.
Akawashwa hapo hapo. Mwizi wa mtoto.
Umeona?
Inasadikika kwamba alikuwa mwizi wa mtoto.
Mwizi wa mtoto kipindi
Akawashwa mafuta pale twa na kiberiti.
hapo hapo.
Yeah.
Akahangaika peke yake mpaka akavua lile pila, akavua na nguo, lakini tayari mwili ushababuka.
Haitakiwi watu wa hukumu.
Jamani.
So yani hukumu zinatolewa katika mabaraza.
Lakini tukianza kufika kwenye kuruhusu watu, kuna siku nyingine nakumbuka asubuhi nakuja kazini nikakuta mwili umelala chini umeshachomwa, yani umechomwa, umeisha, yani umeisha.
Wengi. Wengi.
Ndio hawa binadamu wenzako ambao upo
Kuna wale
Wanasubiri polisi waje wabebe waondoke naye
nao hapo nini
kwa hiyo jeshi haliwezi yani litakemea lakini haliwezi kuzuia.
sasa. Lakini mimi nina idea. Sawa, wezi wanazingua, na ndio maana wakati tunakuwa pale Karume, mtu akishamuitia mtu mwizi, yule mwizi akiona sina pa kukimbilia, yuko tayari akimbilie kwa polisi.
Ila wakiwahi kufika, wakiwahi kufika. Si ndio kwenye nani usalama.
Yaani yuko tayari akimbilie akajisalimishe mwenyewe kwa polisi.
Kwenye usalama.
Lakini mimi nadhani jeshi la polisi tukitoa, kwa sababu saa nyingine nadhani na wenyewe mtu kila siku unarudishwa kituoni, wewe umeiba. Kila siku yani unaiba unapelekwa kituoni, kila siku, yani mpaka polisi wakikuona wanajua, aya kaiba nini tena huyu?
Mwizi kila siku sura yake yenyewe haijulikani.
Yani wanakuwa wameshakujua.
Wakati mwingine wanaamua tu huyu akakae kwanza mwaka.
Sasa
wampeleke labda mahabusu, labda Segerea.
Wanampeleka, wanaambia tu huyu akakae tu miezi 6 mwaka.
bado akitoka anaiba tena.
Na akitoka tena, yani
Asisikilizwe nini? Yaani kesi yake isisikilizwe wala nini?
Anaiba tena.
ana mafaili kibao kule, kwa sababu ukirudi tena mara tatu je, unaonekana sasa wewe ndo msumbufu. Kuna faili lako la kesi iliyopita umetolewa, kuna faili lingine, sasa unarudi tena mara 4. Ni bora tu anaamua akampumzishe.
Lakini ili pia mimi nafikiri ili pia kuzuia
Tumpumzishe.
Nenda akapumzike kwanza.
hii kwa sababu binadamu wote tuna hasira. Kuchukua sheria mkononi ni kinyume cha sheria na hairuhusiwi.
Kinyume cha sheria.
Kwa sababu mwisho wa siku ndio hivyo, unaweza ukajikuta kama yaliyotokea kwa Mandojo, umefanya maafa kwa mtu ambaye sio mtenda kosa, sio mwizi, ni vile tu kwa namna ambavyo wewe umemuhisia, labda na wewe ulikuwa unajidefend na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini wazazi jamani, wazazi, mzazi unakuja kuambiwa leo mwanao mwizi.
Wana jukumu kubwa sana.
We, mtoto wangu sio mwizi. Yaani hiki kitu kinatakiwa kianzie nyumbani.
Huwezi kuipokea kwa haraka haraka, lakini
Hiyo ipo.
Huwezi kuipokea kwa haraka, lakini kama mzazi unatakiwa uipokee afu uanze kuichunguza.
Na
Mzazi mwingine anajua kabisa kwamba mwanae ni mwizi, anajua kwamba mwanae ni mhalifu, anajua. Lakini jeshi la polisi likianza kuanza kuomba ushirikiano hatoi.
Mimi napendaga wazazi wengine wanasema,
Wengine anamchukua kabisa anampeleka hata huko kijijini mbali huko kwa bibi yake akakae huko.
mimi napendaga wazazi wengine wanasema mchukueni mkamfundishe adabu. Kiukweli wapo wazazi kama hao.
Kwa sababu anajua akikaa huku watamuua.
Hataki kabisa huo ujinga. Mchukueni mkamfundishe adabu. Akitoka huko labda atanyooka, nimeshachoka.
afu hamna kitu kinachouma kama unaambiwa mtoto wako yuko wapi kwenye picha, unaambiwa
Wapo wazazi wanafikia kusema nimeshachoka.
Wengine wanaenda kuchoma. Sasa mtoto mwingine anakuwa ndo asikii mpaka unakuta watu
amefariki, nini, alikuwa mwizi.
Alikuwa mwizi.
wanaanza kuleta wanaojichukulia sheria mkononi, wanakuja kuchoma nyumba ya mzazi kwa sababu ya mtoto ambaye ameamua kufanya matendo ambayo sio.
Sababu ya mtoto.
Kwa hiyo jamani,
Lakini mzazi ambaye anataka mwanae abadilike huwa anakubali mtoto kwanza yule akapate mafunzo kule maabusu ama zipo kwa sababu haya mazingira unajua wakati mwingine tangu akiwa wadogo utakuta mtoto mtukutu hivi na hivi, mzazi mwingine anasema mchukueni kamfundisheni kwanza, akitoka huko anaweza akabadilika.
Jela za watoto zipo kibao tu, sema tu hazihaipiwi ila zipo.
Lakini wale ambao akiletewa kesi ya mtoto wake basi yeye anasema mtoto wangu mnamuonea, mtoto wangu sijui hivi na hivi, hatuna raha.
Teach a lesson, akirudi hapa kanyoka.
hatuna raha, mnatuonea wivu.
Mwisho wa siku kumbe ndo anakuwa vile, anakuwa baadaye anakuja kwa mwizi, jambazi. Kwa ndo vitu kama hivyo.
Lakini kuna namna ambavyo tuna uwezo wa kuwafikisha wahalifu mbele ya sheria pasipo kujichukulia sheria mkononi. Kujichukulia sheria mkononi pia si nzuri
Kononi.
Ona wamekatisha maisha ya mtu tu da.
sana. Si nzuri sana. Unajiingiza kwenye dhambi mbili, moja ya kuua, pili ya kisheria. Yaani unaanza kuhukumiwa huku, unakuja kuhukumiwa na baadaye. Si nzuri sana. Tufuate sheria ya nchi yetu, lakini pia tufanye vitu kama binadamu. Hii itasaidia sana tukiachana na swala la kujichukulia sheria mkononi. Hii ilikuwa ni